بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Muharram mwaka 1440, tuendelea na silsila ya durus za tashih al-ibadat, ikiwa tuendelea na ibada ya sala na risala ya Sheikhna Ahmed Al-Jazairi hafidhahu Allah Ta'ala. Tulifikia katika kikao kilichopita katika kisimamo cha i'tidal baada ya rukuu, na biidhnillahi ta'ala tutaanza kuzungumzia pale tulipoachia. Qala hafidhahu Allah: وكان إذا أراد أن يسجد كبر ثم يسجد. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kusujudu huleta takbira kisha akasujudu. Na hapa nafikiri niliwahi kuzungumza wakati tulipokuwa tusoma mukhtasar sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuwa kinachokusudiwa ni kuwa ile takbira washuka nayo, na wala haimaanishi kusema Allahu Akbar bado umesimama kisha ndio waenda. Maana yake ni kuwa ile takbira waileta kabla haujafika kwenye nini, kwenye sujudu pale katikati. Kwa hivyo wakati washuka kwenye sujud, Allahu Akbar, huku waleta takbira, huku wafanya nini, washuka. Usiivute kiasi cha kuwa mpaka kwenye sujud bado kuna takbira Allahu Akbar, wengine wafanya hivi, kigota chini ndio akbar. La, pale katikati waleta takbira. Kadhalika jambo muhimu sana katika masala ya takbira hizi za intiqal, isiwe takbira utaileta baada ya kufanya ile nguzo. Yani bimaana kuna baadhi ya watu mwanzo ya sujudu akishafika chini ndio asema nini, Allahu Akbar. Au pengine ataka kurukuu, mwanzo ya rukuu akishafika kwenye rukuu ndio asema nini, Allahu Akbar. Hapa itakuwa peleka dhikr katika mahali ambapo sio pake, kumaanisha kuwa katika rukuu badala ya kwa mfano kusema subhana rabbiyal azim, wewe waweka nini, Allahu Akbar, ambapo si mahala pake. Kwa haya ni mambo ambayo ni muhimu kuyachunga. Wakana ahyanan yarfa'u yadayhi idha sajada, na alikuwa wakati mwingine Mtume sallam mara moja moja akinyanyua mikono yake akiwa katika hali atakakwenda kwenye nini, sujud. Wakana yadh'u yadayhi ala al-ardi qabla rukbatihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitanguliza mikono yake katika ardhi kabla ya magoti yake. Bimaana mikono ndio hugusa chini mwanzo, kisha magoti yakafuata. Wakana ya'tamidu ala kaffaihi wa yabsutuhuma, na alikuwa akitegemea viganja vyake na huvifungua viganja vyake, havifungi huvifungua. Wayadhummu asabi'uhuma wayuwajjihuhuma qibala alqibla, na alikuwa akikusanya vidole vyake pamoja kisha akivielekeza upande wa qibla anaposujudu. Wakana yaj'aluhuma hadwa mankibaihi wa ahyanan hadwa udhunaihi, na katika sujud alikuwa wakati mwingine akiweka upana wa mabega yake na wakati mwingine akiweka katika ile sehemu ya ambayo yaambatana na masikio yake, yani iwe ni katika mabega hapa au katika nini, masikio wakati anapo sujudu. Na wala sio kupanua kabisa, mtu akapanua akaeka upande wa kulia na kushoto huku mpaka mwenzake pengine anayeswali na yeye ubavuni huku akakosa nafasi, maskini akawa yuwapenya pale katikati, ndio angalau apate nafasi ya kusujudu. Hii makosa. Na kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumzia hapa katika salatul jamaa huwezi kuvitabikisha, kama kwa mfano tutakavyozungumzia hapa, sema Wakana yaj'aluhuma hadwa mankibaihi wa ahyana hadwa udhunaihi, na kuna sunna ya kupanua mikono kama alivyokuwa akifanya Mtume sallam akutaja namna hii, akipanua ile mikono ikiwa katika salatul jamaa kutakuwa na nini? Na uzito. Kwa hiyo katika salatul jamaa atafanya kwa kadri ya vile atakavyoweza bila ya kumuudhi ndugu yake anayeswali ubavuni mwake. Qala wayumakkinu anfahu wa jabhatahu min al-ardi, na alikuwa akimakinisha pua yake na bapa lake katika ardhi. Bimaana sio bapa peke yake linalogusa katika ardhi, bali pia pua ilikuwa ikigusa katika ardhi. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema, umirtu an asjuda ala sab'i a'dhum, nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Ala aljabhati wa ashara biyadihi ala anfihi, akasema kusujudu kwa bapa. Tizama, hakuishiria na mkono wake kwenye bapa, bali akaishiria kwenye nini? Kwenye pua. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya wenye kuswali, wanaposujudu pua yao haigusi katika ardhi. Pua isipogusa katika ardhi, maana yake hauja sujudu. Kuna sehemu katika sehemu za mwili wako ambazo ni wajibu ziguse ardhi, hazijagusa. Kwa hivyo ni lazima, ni wajibu pua yako iguse ardhi, illa al-aqta', labda iwe mtu amekatwa pua, yatokea mtu hana pua, haya masala mengine, lakini maadamu pua iko basi itagusa ardhi pamoja na bapa. Na hapa kuna masala ambayo mara nyingi huuliziwa. Je, ikiwa kwa mfano mtu amevaa kofia au kilemba na kimeziba lile bapa lake, ile sehemu ya kusujudu, itasihi sajida yake? Naam, itasihi sajida yake, lakini aula zaidi lau kama moja kwa moja lile bapa lake litagusa ardhi. Ama kusema kuwa haisihi, sijui kwa sababu gani waweza kusema kuwa haisihi sujudu yake. Ikiwa utasema kwa sababu ameamrishwa bapa lake liguse ardhi na halijagusa, pia utaulizwa na magoti. Je, itabidi anyanyue nguo na magoti pia ayagusishe ardhi? Umefahamu eh? Alafu itakuwa ni haramu kuvaa soksi kwenye swala, manake miguu pia itakuwa haigusi moja kwa moja ardhi. Tutawasaidia vipi wenye kuvaa soksi kuwa hawafai kuswali hivyo? La. Lakini upande wa bapa hapa, aula bora zaidi ni kuwa bapa liguse moja kwa moja sehemu unaosujudia. Ingawa kwa mfano mtu amevaa kilemba, kwa mfano kuna uzito wa kunyanyua sehemu ya juu, basi ataswali na kilemba chake, wala haidhuru swala yake. Sema kwa sababu kuna baadhi ya maimamu wana tashaddud katika masala. Nishaswali msikiti mmoja, imamu akamkaripia maamuma mmoja, wewe inua kofia, swala yako si to. Sasa ikiwa wewe imamu wasema hivyo, afadhali tuyawate hapo hapo. Kisijua hao maamuma wake wako vipi. Imamu wa msikiti azungumza, ahukumia wenzake moja kwa moja kuwa swala yenu haisihi, na wewe swala yako haisihi ukifanya hivyo. Yani uko radhi kumwambia mtu ambaye aliswali kwa namna hiyo kuwa regelea swala yako? La, swala yake iko sawa, lakini amekhalifu ile aula zaidi, amewacha kile ambacho ni aula zaidi. Wallahu a'lam. Qala wa kana qala warukbatayn wa atraf alqadamain, pia akisujudu alikuwa ameamrishwa kugusisha viungo saba, miongoni mwake ni magoti mawili na huku chini katika matumbo ya mguu wake, yani vile vidole kuvigusisha kwenye ardhi. Wakana yaqulu la salata liman la yusibu anfuhu min al-ardi ma yusibu al-jabin, na alikuwa Mtume sallam akisema hana sala yule ambaye pua yake haitagusa katika ardhi kile ambacho au kiasi ambacho chaguswa na bapa lake. Kwa kama vile bapa lagusa ardhi, kadhalika pua ni wajib iguse ardhi. Na wengine wakiswali wakisujudu wachungulia nyuma, maanisha kuwa pua yake haigusi ardhi mpaka iwatizama yule aliyoko nyuma yake anayeswali, na hii ni makosa. Wakana yatma'innu fi sujudi wa yaqulu subhana rabbiyal a'la thalathan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Akitulizana katika sujudi yake akisema subhana rabbiyal a'la mara tatu. وكان يقول أنواعا من الأذكار والأدعية تارة هذا وتارة هذا، 12 نوعا. Wakati mwingine akileta adhkar aina nyingine zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aina 12. Ukirejelea katika sifa sala al-Sheikh Al-Albani utaziona. قال وكان يجعل سجوده قريبا من الركوع في الطول وربما بالغ في الإطالة لأمر عارض. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijalia sujudi yake urefu wake kama mfano wa rukuu, katika urefu kama mfano wa rukuu, na wakati mwingine akirefusha zaidi, na wakati mwingine akirefusha zaidi kwa jambo lililotokea, kama kwa mfano alivyokuja mjukuu wake Imma al-Hasan au al-Hussein akampanda juu maungoni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesujudu. Mtume sallam akarefusha sujud, ikawa ndefu ile sujud. Kisha akawaambia masahaba baada ya swala, inna ibni hadha qad irtahalani, huyu mwanangu mjukuu wangu alikuwa amenipandia juu ya maungo yangu. Na Mtume sallam akachukia asije akamkatiza raha yake alayhi salatu wassalam. Anshuf rahmat an-nabi sallam, amuonea huruma ile mtoto maskini wafurahi, pamoja na kuwa ni ibada tukufu ya swala, ampa nafasi awe atapanda pale juu ya mgongo wake amalize, akishaondoka. Hebu lau kama ingelikuwa mtoto wa imamu sasa hivi amekuja imamu yaswalisha, akampanda mgongoni, imamu akachelewa, angalau akapata hiyo sunna ya kumfuata Mtume sallam kuchelewesha kunyanyuka. Baada ya hapo watu watatoka, maimamu wengine tabu tu, leta vitoto vyao humo misikitini, hapo vapanda panda watu migongo hivi, swala ya Uislamu wote waharibu ile. Qatala Allahu al-jahl, qatala Allahu al-jahl, Allahu al-musta'an. وكان يسجد على الأرض كثيرا. Mtume sallam alikuwa mara nyingi akisujudu katika ardhi, yani moja kwa moja bila ya busati. Warubama sajada fi ma'in wa tinin, hata yafikia wakati mara nyingine huwa kuna mvua na msikiti wa Mtume sallam ulikuwa ukivuja, si Ghufaili peke yake, pia msikiti wa Mtume sallam wavuja. So watu hapa wakija wakiona mvua kwa vuja kidogo, da, msikiti wavuja. Msikiti wa Mtume sallam ulikuwa wavuja kweli kweli. Ala, haikutizamwa hivyo, lakini walitoka waume wa kisawasawa ndani ya msikiti wa Mtume sallam alayhi salatu wassalam. Ilikuwa hakukitizamwa lile jengo liko vipi, la, ilitizamwa ile kazi inayofanyika ndani ya msikiti. Mtume sallam mambo mangapi makubwa aliyafanya katika msikiti wake alayhi salatu wassalam. Kwa ilikuwa mvua ikinyesha, maji yakipita, akawa sujudu katika mchanga na maji. Mchanga umechanganyikana na maji, sababu maji yameingia yameloa. Wakati mwingine akisujudu juu yake. Wakana yusalli ala alkhamrati ahyanan, alikuwa akiswali juu ya kitambara wakati mwingine, khimar yani. Wa ala alhasiri ahyanan, na wakati mwingine juu ya mkeka. Wakana ya'muru bilijtihadi walikthari min ad-du'a fi hadha ar-rukn, alikuwa Mtume sallama akiamrisha kujitahidi na kukithirisha dua katika nguzo ya sujudu. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u ra'sahu mukabbiran. Umeona, alikuwa akinyanyua kichwa chake huku akileta takbira Allahu akbar. Wakana ahyanan yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbir, na wakati mwingine anapokaa unyanyua mikono yake ahyanan, unyanyua mikono yake ahyanan. Na ukisikia ahyanan sio kitu ambacho alikiwadhib, yani bimaana mara kwa mara, mara moja moja. Kuna watu wakiona kama hivi basi washikilia pale pale kila saa wafanya. Kufanya kila wakati itakuwa si sunna. Kila sehemu inasema ahyanan, na wewe pia sunna ufanye nini? Ahyanan. Ukifanya kila wakati itakuwa umekiuka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye alikuwa hadumu katika hilo jambo kila wakati, ni mara moja moja akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi Wasallam. قال ثم يفرش رجله اليسرى ويقعد عليها مطمئنا, kisha alikuwa akitandika mguu wake wa kushoto akikaa juu yake akiwa ametulizana. Wakana yansibu rijlahu alyumna wa yastaqbilu bi asabi'iha alqibla, na akiunyanyua mguu wake wa kulia vidole vyake vikiwa vimeelekea qibla, bimaana ule mguu utajitokeza upande wake wa kulia, mguu wa kulia utajitokeza upande wake wa kulia, na mguu wa kushoto utakuwa chini ya makalio yake kuwa amekaa juu yake, ndio iftirash. Wakana ahyanan yaq'i ay yantasibu ala aqibayhi wa suduri qadamayhi, na wakati mwingine akiketi iqaa. Iqaa katika sehemu hii ni kutegemea au kuketia visigino, mguu ukawa miguu yote miwili imefanya nini? Imesimama, kuketia visigino. Wakana yatma'innu hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdhi'ihi, na alikuwa akitulizana pale utulivu mpaka kila kiungo kirudi mahala pake, kila kiungo kirudi mahala pake. Wakana yutiluha hatta takuna qariban min sajdatihi, na wakati mwingine akirefusha mpaka huwa kile kikao cha katikati ya sajida mbili ni kirefu takriban kama mfano sujudi yake. وكان يقول اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وعافني وارزقني. وربما قال رب اغفر لي اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي، wakati mwingine akirejelea hiyo. ثم يكبر ويسجد السجدة الثانية, kisha aleta tena takbira aenda kwenye sajida ya pili. Thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran, kisha hunyanyua kichwa chake huku akileta takbira Allahu akbar. Wakana yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbiri ahyanan, na mara moja moja alikuwa akinyanyua mikono yake anaponyanyuka katika takbira hii, bimaana ainuka Allahu akbar katika jalsa istiraha, kisha anyanyua nini mikono yake. Thumma yajlisu jalsata al-istiraha, kisha iwakaa kikao kinachojulikana kama jalsatul istiraha. Fayastawi qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi. Kwa hivyo hukaa akastawi kabisa, amekaa juu ya mguu wake wa kushoto, ile iftirash, hukaa mpaka kila kiungo karudi mahala pake, kisha ndo fanya nini? Unyanyuka juu. Na hapa akaweka taaliq, na ndio tutakaomalizia kikao cha leo pengine insha Allah. Qala wa hiya sunnatun rawaha bid'atu ashar sahabiyan 'inda Abi Daud wa ghayrihi bisanadin sahih. Na hii ni sunna iliyopokelewa na zaidi ya 10 katika masahaba katika Sunan Abi Daud na wengineo pia wamepokelea katika muhaddithin kwa sanad iliyo sahih. Falaltifata ila man ankara istihbabaha wa za'ama annahu sallallahu alayhi wasallam inma fa'alaha lihajatin au shaykhuha. Kwa hiyo usitizame wale wanaokanusha kupendekezwa kwa kikao kama hiki kwa madai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo kwa ajili ya haja fulani, ama kwa sababu alikuwa amezeeka, kisha mtu mzima ndio akafanya hivyo. Ni sunna, tabikisha sunna hii. Al-Imam an-Nawawi, Hafidh an-Nawawi rahimahullah, katika sharh al-Muhadhab al-Majmu' sema: wa'lam, jua, أنه ينبغي لكل أحد أن يواظب على هذه الجلسة لصحة الأحاديث فيها وعدم المعارض الصحيح لها. Kuwa yatakikana kwa kila mmoja adumu katika kikao kama hiki kwa kusihi hadithi zake na kutopatikana kinachopinga sunna hii au kupinga jambo hili katika swala ambacho kimethubutu. Wala taghtar bikathrati almutasahilina bitarkiha, wala usighurike na wengi wanaofanya usahali wa kuiwacha sunna hii. Faqad qala Allah ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa qala ta'ala Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu. Yani maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kuhimiza kukaa hiki kikao kinachojulikana kama jalsatu alistiraha. Almuhim, wako maulama walikwenda kwa kauli hii kuwa sio sunna, lakini usawa ni kuwa ni sunna. Kuna dalili ziko wazi kabisa, usawa ni sunna. Na wengi wale wanaoigura sunna hii utaona waihitajia, pamoja na kuwa wao wataka kuipinga hii sunna au kuikataa, lakini mara nyingi yawabidi waifuate. Sema lakini kwa haja tu. Hao wanaosema hakuna haja, tushaona wangapi wakienuka haraka kisha wakarudi nyuma, arudi nyuma hivi kama atakuangukia, na akiwa mzito babangu utaumia huko nyuma. Kama wewe bado uko kwenye sujudu akakuangukia huyo akakuketia, basi pole bwana, ruht fihi, ushakwenda. Yani ile pua yako hiyo ukiamka hapo yatoka damu. Nini? Amekimbia jalsatul istiraha. Tulia, nyanyuka taratibu, alhamdulillah, pole pole, tulia, Allahu akbar. Na kama ni imamu kaa kisha ndio Allahu akbar, ili watu nyuma wasifanye nini? Usiseme Allahu akbar kisha ukakae. Kuna wengine hawafuati au hawafanyi jalsatul istiraha, swala yao sahihi wala haina matatizo yoyote, lakini akainuka kabla ya imamu. Kwa hivyo weka kisha sema Allahu akbar, huko watafanya nini? Kuenuka, ili watu wasikutangulie huko nyuma. Wallahu a'lam. Fikiri nitasimamia hapo inshallah. Kikao cha kesho tutamalizia dhuhuri kilichobakia. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.